Kwa jina ninaitwa Mchungaji Martin Lupimo. Jambo la kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa ajili ya shirika hili, jinsi ambavyo wamejitoa kutusaidia. Nimekuwa na tatizo la siku nyingi ambao nahangaika mpaka dakika hii. Nimeugua muda mrefu nikipata shida. Imefika wakati nikashindwa jinsi ya kuweza kujikimu kwa ajili ya mambo ya dawa, hususan ikiwemo gozi na plasta, vitu vingi, dawa mbalimbali ambazo nazitumia kwa ajili ya kufanyia dressing. Lakini pia nimekuja kupata shida nyingine iliyonifanya nisiweze kutembea, nikapata uvimbe mgongoni ambayo ilionekana kuwa ni saratani, nikawa nimeshindwa kutembea. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya shirika hili. Nilipata baiskeli hii pamoja na ile nyingine ya choo, ziko mbili ambazo zinanisaidia mpaka dakika hii. Kwa kweli ninashukuru sana. Lakini pia ninashukuru kwa ajili ya hizi dawa ambazo ninasaidiwa mpaka dakika hii. Kwa kweli niseme Mungu awabariki sana kwa jinsi ambavyo umejitoa shirika hili kunisaidia pamoja na familia yangu. Naye mwanafunzi ambaye mpaka dakika hii ilikuwa kwamba asifanye mtihani, lakini ada amesaidiwa na leo wako kwenye mtihani. Kwa kweli ninashukuru sana. Lakini pia tunahitaji sisi tunapoishi sio kwetu, tunahitaji kuwa na sehemu yetu. Nyumba ambayo tulikuwa tunajenga sisi haijakamilika. Kwa tulikuwa tunahitaji kama tutaweza kupata msaada kukamilishiwa ile nyumba, tukawa na sisi tuko sehemu yetu. Maana pale ambapo nipo mlimani, kwenda kupanda usafiri mpaka nibebwe na watu. Siwezi nikatembea na baiskeli, tuko kwenye mawe mpaka nibebwe na watu. Kwa maana hiyo ukweli napata shida sana. Kwa maana kama nitapata msaada wa kuweza kunisaidia ile nyumba ikamaliziwa, nitamshukuru Mungu. Kwa hiyo ninaomba sana Mungu aendelee kuwatia nguvu, Mungu awabariki kwa pale ambapo mnapoweza kusaidia familia. Na kingine, kama kutakuwa na uwezekano wa kuweza kupata msaada kwa ajili ya mtaji. Mama ni fundi cherehani, kwa hiyo akipata mtaji wa kuweza kupata angalau matilio ya kuweza kumsaidia katika kazi yake, ili pia aweze na yeye kusaidia familia yake. Mimi baba kama baba sasa niko hapa nimekwama, siwezi tena kuweza kuseto kwa ajili ya kumudu kusaidia familia. Kwa hiyo nalo pia nitashukuru sana. Kwa hiyo mimi sina mambo mengi sana ya kuweza kusema. Niseme tu kwamba Mungu abariki sana kwa pale mnapofanya katika familia yangu, lakini Mungu abariki sana pale mnaponisaidia katika mambo ya dawa. Mpaka sasa hivi natumia dawa za gharama kubwa, lakini mnanisaidia. Mungu awabariki sana.
Mimi ni mke wa Mchungaji Martin Lupimo. Tumefika hapa kwa kweli kuwashukuru na kumshukuru Mungu kwa namna anavyowawezesha kutusaidia sisi wahitaji. Tulifahamu shirika hili kupitia Flora Foundation Tete, kwa tukipata dawa za baba ambazo zilikuwa ni kazi kwetu kuzipata. Tumepata dawa, lakini si dawa tu. Kuna siku moja mmekuja, mmetupatia unga, mmetupatia mkate. Kwa kweli tulifarijika na tulijisikia vizuri, na ndio maana tumeguswa kabisa tutafute watu wambebe baba ili tuje tuweze kufika mahali hapa tutoe shukrani zetu. Binafsi ninashukuru sana. Mmetubeba kwa mambo mengi sana. Mengi baba amezungumza. Mimi naomba niseme asanteni, Mungu azidi kuwabariki sana. Si kwetu tu, mmefanya kwa wengi, kwa sababu nikifika hapa kuijia labda gozi za baba nakuta watu wengi wako hapa wamepanga foleni na mnawasikiliza, mnawasaidia. Kupitia hiki mnachokifanya, Mungu awazidishie maisha marefu yenye furaha, yenye baraka, lakini pia mnazo familia, Mungu azidi kuzibariki.